Kitu gani hapa? Hakuna kitu yoyote hapa.
Achana nao, achana nao, waangalie.
Anaelewa, mama ni Mkristo anaelewa. Si unaelewa mama aje? Yes, mwingine mbona?
Mnanipata?
Aki mzee tuelewe.
Hakuna kitu kama hiyo hapa.
Tukubalie tu.
Mzee, unataka kuona maajabu ya Mungu?
Nionyeshe wewe ni nani kwani unaweza nionyesha? Nionyeshe nione.
Unataka kuona makuu ya Bwana?
Wewe ni nani wewe?
Mimi mwenyewe nimetumwa hapa na mzee Sebo.
Umetumwa na nani wewe? Mzee nani? Mzee ni mimi kwa hii boma hapa. Hakuna mzee mwingine hapa.
Kama hujui mzee ambaye amenituma, basi utaona makuu ya Bwana mahali hapa. Kama unataka kuamini, maana binadamu wamezoea kitu ambapo wanaamini wakiona na macho haya, lakini kwa macho ya kiroho kuna vitu ambavyo zimefichwa.
Hakuna
Wache tuone.
Kijana Steve, angalieni hiki
kitu gani? Hakuna kitu kimefichwa hapa.
Wache tuone hivyo vitu venye wanaona.
kitanda.
Kitu gani?
Angalieni hiki kitanda. Kuna vitu ambavyo zimewekwa katika hiki kitanda.
Kitanda gani?
Solomon.
Ndiposa
Huku utaulizia nani? Karibu kuulizia. Na huku kuko smart man.
Na mambuzi kibao.
Maembe nayo imeng'edeng'edeng'edea kwenye mti.
Tuulize mtoto mtaka.
Mambo toto. Uko salama? Ah, shikilia hii. Hii inaitwa gota. Gota.
Mambo.
Na gota.
Uko?
Ama nyinyi mnahitaje? Hii mnahitaje hii tano hivi? Gota.
Kota. Uko fresh lakini.
Niko
Panaulizia unajua kwa Mwajuma? Ni wapi?
pale penye ile nyumba ile
So pitie hii ama tuzunguke hivi?
tuzunguke na hii.
Mna barabara hivi.
Su tupeleke.
Haya,
Kama kuna maembe kibao.
Maembe, maembe, maembe bana.
Alafu tukitaka kula maembe tutapata.
Sasa unataka after kumaliza mission ubebe maembe.
Mission. Bwana.
Lakini Mtume alisema tusikule.
Tusikule, hiyo ndio shida. Unaona?
Nifundishe kunyamaza.
Jifundishe kunyamaza mwenzangu. So guys, leo acha tumepatana mwana dada ama
Umesema unaitwa nani?
naitwa mama.
Nani?
mami.
Mama.
Mami.
Mami.
Oh.
Sawa, cameraman, sibaki pia nyuma sana.
Unaitwaje mami?
Mami.
Mami.
Mami, si mami, mami.
Ujiona mami. Ujiona mami meda.
Mami maid. Sama.
Mambo?
Mambo. Uko fresh?
Cheza mpira?
Mpira mpira tu. Ah, basi cheza salama. Hey, hey. Bana nakwambia.
Naona kuna minazi huko.
Tunataka paka nazi bana zimemea.
Na kwenu mna minazi?
Madafu. Hiyo madafu ndo bado inakuja na kwa mnazi.
Ndio. Inakuwa nazi.
Oh, kama bado ni changa ni madafu.
Madafu.
Ikikomaa ni mnazi.
Nazi.
Naendelea
Ikikomaa zaidi ya nazi mbata.
kutembea rohoni mwangu.
Bwana, hizi si matunda hizi.
Unazijua wewe?
Makunazi.
Umesahau. Hizi ndio makunazi.
Nazi.
Naendelea
Unaikula ikiwa mbichi? Ama
Ikitani kala hivi.
yellow.
rohoni ninazidi kutembea rohoni na E Bwana saidie. So kamera kuja. So tuombeaneni, unajua hata hatujui mahali tunaingia, si ndio?
Cameraman, so wewe utaka usisonge karibu na wenye boma, utakaa mbali kidogo.
Mungu atusaidie. Mbali kidogo.
Tujaribu kutafuta hiyo uhusiano ndo tuone kama tutashirikiana nao kwa maombi, si ndio? Sawa.
So guys, na pia mtuombe.
Ndo hapa.
Hapa kwa Mwajuma hapa.
Ndio
Mambo mama.
Salama sijui.
watoto hamjambo?
Shikamoo.
Marhaba.
Hatujambo.
Oh.
Mko salama?
Mama jambo.
Salama sijui.
Hapo ndo Mwajuma.
Ndio hapa.
Oh. Mimi naitwa Steve.
Naitwa Mzee Solomoni Wiseman.
Mhm.
Andrew.
Mhm.
Naitwa Andrew.
Tumetokea kule na tuliambiwa tufikie kwa Mwajuma, so natumai hatujapotea.
Ndio hapa amefika.
Mwajuma, tulikuwa na maneno tu machache ambayo tungependa kuongea, maybe kama utaturuhusu katika boma yako hii, maana unaona boma kubwa ama je, Steve? Turuhusu katika maybe kama unaweza pata nafasi tuongee mawili matatu, pia sisi tusikize.
Sawa, hakuna shida.
So tunaweza keti tu hapa.
Karibuni.
Steve. Usione panga udhani maybe tumekuja vita.
Mm.
Si vita.
Mhm.
Sasa nisaidie kiti.
Si vita hiyo.
Nisaidie kiti.
Kulia hata kama ni ile ndoo akalie.
Tawala Yesu, tawala Roho, tawala, tawala Yesu, tawala, tawala.
So guys, tumekaribishwa hapa kwa Mwajuma.
Asante.
Tumekaribishwa. Si nipe ile ndogo mimi nikalie.
So mama, sione ule kijana wetu ambaye tunafanya naye kazi.
Mm. Mm.
Si kitu hapa ni vijana ambao tumejitolea kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu, na
Mm.
Shukran.
jinsi unavyotuona hapa tumeelekezwa na Roho Mtakatifu tuweze kuja hapa, maanake kuna mambo mbili matatu ambayo yanaendelea kwenye hili boma lako, na ni vyema tukakuelezea, sio?
Mm. Mm. Mm.
Si ndio Solomon? So kuna sijui kama sijui naanzia wapi, sijui kama unaharibu unaamini kama kuna ushirikina
Hapa kwangu.
Simaanishi kwako, lakini eneo hili tu.
Kwa hili boma langu yani.
Si hatuongelee boma tu, ingawaje eneo mzima.
yani, lakini unajua ushirikina ipo.
Sisi hatuamini mambo hayo.
Amwamini ushirikina upo.
Na mmejuaje?
Unajua hadi sisi hatukujui. Unasikia sisi nimekuulizia huko Mwajuma ni wapi, uzuri tukapata na yule mtoto naitwa Mami, sio?
Akatuambia, unasema unaitwa Mami? Akatuelezea anajua kwa Mwajuma na ametuletea tokea barabarani kule.
Akatuelekeza hapa akatuleta. Unajua. So jambo la kwanza unajua hatukujui, lakini wasikia tunakuita Mwajuma. Hoja tueleze unaitwa nani?
Mimi naitwa Mwajuma.
Unaona sisi hata hatukufahamu. Kitu imetuleta hapa nakwambia ni mwongozo wa Roho Mtakatifu ametufikisha mahali hapa, na imekuwa vyema tumekuja tuone vile tunasaidiana. Manake ndio umesema hujui ama uamini ushirikina ipo, lakini kweli ushirikina ipo, na kwa njia moja au nyingine kama boma ya Mwajuma sasa inaweza kuwa mmejipata kwa njia moja au nyingine, unajua maanake kuna ushirikina wa laana nini, na vile tumeweza kuongozwa katika ile boma, basi mna jambo, si ndio Solomon?
Na sisi ni watumwa tu, tumeleta habari njema, kutembeza injili. Cha muhimu sana ni maombi tu, kuombeana katika jamii.
Mimi hayo mambo siamini, lakini ngoja niwetie bwanangu.
Haya basi, haina shida basi, tumuite basi tuongee naye. Acha niangalie Jared.
Sawa.
Sema amini mambo ya uchawi.
Waamini guys, mmesikia tumejaribu kuongea but Mwajuma anasema amini mambo ushirikina. Kuna mtu ananipigia na sijui ni nani. Kuna mtu ananipigia, si ushike hivi dakika moja nione ni nani.
Oh, baba jambo.
Sawa sawa.
Uko salama?
Salama.
Mimi naitwa Steve, huwa anaitwa Solomon, huwa anaitwa Andrew.
Naitwa Solomoni mimi.
Tumetembea tu hivi kidogo tubadilishane maneno hivi mbili tatu, tuone vile tutasaidiana. Na Andrew, simuelezee kidogo.
Yeah. Tumeletwa hapa na Mtoto
Oh, mtoto.
Yeah.
anasema anaitwa Mwajuma, anaitwa Mami.
Naitwa Mamia.
So tulikuwa na tumetumwa na mtume, amesema tukuje kwa hiki kijiji, tukuje kwa Mwajuma. So tulikuwa tukujui, ndio tukakutana na huyu mtoto, ndio akatuleta tumefika hapa. Na tumekuja kama watatu tulivyo. Na kuna message ilikuwa tumepewa tukuje hapa kwa Ibo. Naona mwenzangu anaweza kueleza pia.
So
Message kama gani?
sisi wenye wanatuona hivi na ni vijana wadogo, ingawaje tumeongozwa hapa na Roho Mtakatifu tu. Tumeambiwa tufike kwenye kijiji tutembeze injili. So lakini mtu wa kwanza kuletewa walisema kwa Mwajuma. So tumetokea juu tukiulizia kwa Mwajuma, kwa Mwajuma, tumefika mahali tumetulia. Bahati mzuri tukapatana na mtoto ametufikisha paka hapa. Na si eti tuko na ubaya, si eti tuko na ubaya. Ukiangalia unaona kuna Biblia like, lakini hii si ya kuchinja mtu. Hii ni ya security tu, yani kuvamiwa huku. Nimesikia huku kuna vijana wa mapanga mapanga, ndio maana tumebeba hii.
Mapanga mapanga.
So tutakuita baba nani?
Baba Mwajuma.
Baba Mwajuma.
Baba Manasha, baba Mwajuma.
Baba Mwanasha.
Oh, Baba Manasha. So Baba Manasha, sisi cha muhimu tu hapa tumeleta maombi, tusaidiane katika maombi. Tunatembea tu kwa ajili ya maombi. So kama utatukubalia hatuna tatizo. Maana kuna vitu mingi tumekuwa tukiletewa, mapicha nini nini, kuna ushirikina nini nini, yani vitu za utamaduni katika kijiji chenyu hii zimeenea sana.
Mambo ya ushirikina. Na okay, unajua ni vizuri tumwambie ukweli, sio?
Yeah.
Wakati tuliambiwa kwenye boma lako mna chatu eh? Mna chatu au mna nyoka amefugwa katika ile boma lako. Na tukaambiwa ni vyema tukaje tukaomba pamoja tuwasaidie kama boma la Mwajuma. So sijui kama
Hakuna kitu. Nani amewaambia kitu kama hiyo hapa? Hakuna kitu kama hiyo hapa.
unajua hii ni mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Ndio maana tumeanzia kwako kwa Mwajuma, sababu ya si ni watu wa maombi.
Unajua tumeambiwa kwa Mwajuma, unajua.
So unajua katika maombi hata kile ambacho kimejificha huwa kinaonekana, kinamulikwa.
Hapa hakuna kitu kama hiyo, hakuna mambo ya nyoka hapa wala hakuna mambo ya nini wala nini. Nyumba yangu iko sawa, hii kijiji changu iko sawa. Yule ambaye amewatuma hiyo ni uongo.
Bosi wangu, unajua si unajua
Kama hawaamini wache waingie.
Hakuna kitu kama hiyo hapa.
bosi wangu, ungeomba tu tusikize. Unaona? Tungeomba pamoja alafu tuone vile itakuwa.
Wewe unaoneleaje?
Sawa, kama mmeamua hivyo, kwa sababu sisi wenyewe hatuamini na wao wanasema hivyo, tutafanya nini?
Hakuna kitu hapa. Hakuna kitu kama hiyo. Waangalie kama utaona kitu kama hiyo. Hakuna hapa.
Sawa.
Sawa basi, kama ipo ni sawa pia, lakini basi wacha mtatukaribisha tu sisi kwa maombi, tuondoke.
Kwanza tuimbe, tuombe, alafu tuende tuombe kwenye nyumba, alafu
Tukuombee nini nini. Si nyinyi mnamwamini pia Mwenyezi Mungu yupo.
Yeah.
Katika maombi tushirikiane wote pamoja kwa maombi sisi, then tuondoke ba tuende kwingine.
usijui tuingie kule ama tuombe hapo. So umetukaribisha tuingie kwenye nyumba.
Yeah.
Na basi si tuongoza nini? Ndugu yangu yule ndugu yetu simuona ukarekodia ukafikiria mambo mengine mengi la yule ndugu yetu. So tuomba tu tuongozane tuingie kwenye nyumba tuombe basi pamoja.
Hakuna kitu.
Jare. Odi odi huko.
Karibuni ndio.
Nimefika.
Asante.
Karibuni.
Ah, tuko sawa, tutasimama tu.
Mwangaza uko sawa?
Tuko sawa light.
Sasa uanze kuimba alafu tuombe pamoja.
Si siwezi weka chini.
Usiimbe basi.
Awe tuongoze katika wimbo basi.
Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue,
Wewe uongezeke,
wewe mimi
mimi nipungue, wewe uongezeke.
wewe twende twende twende. Mimi nipungue,
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
mimi
Mimi nipungue, wewe uongezeke.
wewe uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi
Nipungue, wewe uongezeke.
wewe, mimi ni
Nipungue, wewe uongezeke.
nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini uinuliwe, twende sote, nashuka chini uinuliwe, nashuka chini Baba uinuliwe, nashuka chini, nashuka chini,
Uinuliwe, nashuka chini Baba uinuliwe, nashuka chini uwe, nashuka chini Baba uinuliwe, nashuka.
oh, nashuka chini uinuliwe.